Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Ukiandaa moyo wako, ufungue moyo wako kupokea neno ili takao kuwa msingi wa
kama wewe,
Asante Bwana.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa salama kama wewe, hakuna wa upendo kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe.
Asante.
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana tu.
Amen. Haleluya. Amina kwa sababu wiko kwa simu zao, wengine wanasema amina bila nguvu isiyokamilisha kwamba ni nguvu ya vijana. Haleluya. Molimo Mosantu. Molimo Mosantu. Molimo Mosantu. Aksio, aksio, aksio awa na Kambala. Tuna vijana. Na ninaomba uwe tayari kulipokea hili neno fupi. Kwa mwingine litakuwa neno fupi na kwa mwingine litakuwa neno ndefu katika maisha yake. Amen. Tuweze kujua utofauti neno fupi na neno ndefu katika maisha yako, na neno ndefu ndilo linakuwa neno la ushuhuda. Amen. Neno kubwa ambalo tunazungumzia katika zungumzia kuhusu zawadi zilizopewa na mwanadamu kwa bure. Amen. Zawadi zilizopewa na Mungu kwa mwanadamu kwa bure, na hizo zawadi namna shetani anavyozichukua kwa bure. Tuko na Amen. Zawadi zilizopewa na Mungu kwa mwanadamu kwa bure, na namna shetani anavyozichukua kwa nini? Kwa bure. Sijui kama nani ndio anapasha niambia na kama ameelewa ile neno. Sote tumeelewa. Mwenye amesema ndio ni nani? Nimesikia ndio ya mtu mmoja tu. Tusaidie dada Sara tu kutuambia kama umeelewa namna gani. Amen.
Unajua siku nyingi sana tumebarikiwa katika neno na hatupatake neema ya kufanya nini? Ya kuongea, lakini na tuko na maneno mengi. Amen. Zawadi zilizopewa na Mungu kwa bure kwa mwanadamu. Sasa na nini? Anazichukua kwa bure. Zawadi kama moja inapaswa kuwa zawadi gani? Muongee kwa hamwaka zeeka. Mungu anafuata zifanyisha kama Mungu washakulu kukuwa na huruma. Tungali vijana. Mfano moja ya zawadi nani atatupatia? Yes, dada Rebecca. Aha, makofi kwa dada Rebecca Ding. Zawadi kubwa ama zawadi ambayo imekuwa kama ya kwanza. Alikuwa mwimbaji lakini sasa hayuko mwimbaji. Amen. Alikuwa Mkristo lakini saa hii ashaenda ungana na wapinga Kristo. Si mshawaona? Ni zawadi ambazo Mungu anakupatia kwa bure. Amen. Na shetani kwa bure, kwa sababu haukujua hizo zawadi gizi ni za bure ambazo zinatoka kwa Mungu. Amen. Ndiyo maana katika maisha yako unapasha jua kama huku nani mbele za Mungu. Ukitafuta kujua hizo baraka ama zile siri ambazo yako, ni wakati umezijua mbele ya Mungu. Hatari ni wakati ulikuwa katika maisha ya Ukristo na haujui kwamba uko Mkristo. Ndiyo maana utakuta kwamba kanisa za leo hazifananishi kama kanisa za zamani. Hakuna Mungu wa zamani na Mungu wa sasa. Amen. Mungu wa zamani ni Mungu wa leo. Yeye hafanyake nini? Habadilikaki. Lakini kwa nini sie wanadamu ambao tumeziita Wakristo, kwa nini tunaenda badilika? Ni kwa sababu tulipewa, tukujua kwamba tulipewa kwa nini? Kwa bure. Na ni neema kubwa kwa yule mtu ambaye anazijua mbele za Mungu, kwa sababu kila mtu iko na nini? Na malengo yake. Mfano wengine, sisi sote hapa tulindaka kunini kumasomo. Ukiangalia wengine wanatumikishaka nini? Stilo. Amen. Maisha ya mwanadamu inafananishwa kama kalamu hii, stilo. Stilo inakuwa na iko na nini? Amen. Tufuatane mzuri. Stilo inakuwa na iko na mambo ya maana sana ambayo inapasha fanya nini? Inapasha tumika. Utakuta kalamu ya muhimu sana sasa yenye inajua gizi inapasha kuwa na faida. Kalamu inatumika kuandika historia, kwa sababu kupitia kalamu ambazo zilikuwa hata mwanzo zimetuneemesha kuweza kupata nini? Maandiko matakatifu. Amen. Na ukijua sasa hatari nyingine, wengine wanatumia nini? Stilo zao kuandika maana sana. Tukikamata mfano mwingine, stilo inakuwa na ile ni John ni bwino, wino, wino ama bwino Muswahili yetu ya wapi? Ya Butembo. Amen. Unakutaka gizi wakati ni wakati ile wino iko nafanya nini? Iko naisha. Ile wino inafananisha sasa na maisha yangu na maisha yako. Uko na historia gani ama umeandika katika kitabu kyako vitu gani ambavyo vitakumbuka, vitashuhudiwa mbele ya Mungu? Amen. Inakubidi utumikishe muda wako mzuri, kwa sababu muda unaofaa unakumbukwa. Utakuta wengine vijana anashinda katika mangwende na mwisho anaenda kufia mumuende. Wengine tu wanaleka mbu amekufa hatutamuonaka. Njoo nakuta mtu wanalia me baada ya kilio ashakufa. Njoo nakuta gizi hakuna nini ushuhuda ya mzuri mbele ya wanadamu.
Na mbele ya Mungu ni hatari sana. Ndio maana unapasha jua zawadi ambazo ziko katika maisha yako ili uweze kuzitumia. Kama ni kuzitumia katika kutoa, toa, kwa sababu kuko zawadi yako, kwa sababu umejua siri kubwa kwamba Mungu ya kuweza kusimama katika kufanya kazi za kanisani, kama ni kugoropa, kama ni kuzitoa munjia gani, hizo ni nini? Ni zawadi ambazo ziko juu ya maisha yako. Amen. Tunaenda haraka sana na zingine zawadi sasa ambazo tutazipata katika maandiko. Kabla ya hizo kabla ya kuweza kusikia ama kuweza kuongelea hizo zawadi zingine, tunasoma maneno matakatifu. Wacha tusome takatifu. Fungua pamoja nami kitabu yako katika Mhubiri sura yake ya 11 mstari wake wa 9. Mhubiri 11:9. Tutasoma tu mambo machache. Maandiko inasema hivi: wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukichangamsha siku za ujana wako, ukaziendee njia yako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atafanya nini? Mungu atakuletea hukumuni. Tuende katika kitabu cha Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6. Inasema hivi: watu wangu, ama kwa kulikamilisha katika hii somo, watu wangu ama vijana wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen. Ni hatari sana wakati umekaa katika kanisani kwa siku zingi na hauna hata ushuhuda wa maombi yako. Ambalo tunanja shuhudia la kipekee ni wakati uliomba Mungu, na ile maombi ambayo uliomba wewe mwenyewe unafanya nini? Unayashuhudia. Hiyo ndiyo jambo la muhimu katika Ukristo. Amen. Zawadi ambazo kwanza tulipewa na Mungu. Amen. Zawadi ambazo tulipewa na Mungu. Mungu aliamua kutupatia uhusiano katika Mungu na mwanadamu. Amen. Nini alitupatia kwanza uhusiano? Hiyo ni kitu ya bure yenye sie wanadamu hatukuanja tumika, sie wanadamu hatukuanja omba Mungu, lakini Mungu yeye mwenyewe alifanya nini? Alitupatia kwa bure. Sema kabla Yame aweze kuzaliwa lazima uhusiano kati yangu na yeye, kabla Sara, kabla mtu yani fulani, kila mtu hapo iko na uhusiano wa Mungu. Sasa swali, uhusiano wako unakuwa kwa msingi gani? Ama uhusiano wako kamilifu, ama uhusiano wako ungali kisawa na Mungu? Hiyo jibu kila mtu iko nayo kwa matendo yako ya siri na matendo yako ya wazi. Ukimpendeza kwa Mungu kwa siri, ni we mwenyewe pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Ukitenda siri zako katika kumshuhudia matendo za giza, ama unatenda siri zako zinashuhudia shetani, hakika shetani amefanya nini? Amechukua nini? Uhusiano wako.
Namna Mungu anatupatia kwa bure na shetani naye anakuja kwa bure, aseme huyu manake alizaliwa na hajua gizi iko na uhusiano na Mungu. Ndio utakuta Mungu amesema nini? Ukikatala maarifa naye atafanya nini? Atakukatala. Ndio maana nazo ya kufata nini wapinga Kristo. Ukiwafuata unakuta gizi washaka kuwa vipofu kiroho na kimwili, lakini na wangali naona. Ndio maandiko yanasema sema nini? Wako na macho lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Wako na hawasikii, kwa sababu hawakujua kwanza hii uhusiano yao pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Ni hatari sana. Chunga sana uhusiano wako na Mungu. Majaribu ya dunia isifanye nini? Isikubebe ama isikuondoe katika nini? Ya. Kwa sababu hata namna hiyo uhusiano shetani alikuja hata katika shamba la Edeni kutafuta kufanya nini? Kuuvunja. Lakini aliuvunja tayari Mungu na shaka fungua nini? Njia nyingine ya kurudisha kupitia Kristo. Makofi kwa Amen. Tunashukuru kwa sababu Mungu anatupenda, lakini na sisi wenyewe tujue namna ya kuchunga upendo wa Mungu kupitia Kristo. Amen. Uhusiano nyingine, Mungu alitupatia nyingine zawadi kubwa, ilikuwa uungu yake. Tumefuatana pale. Mungu anatupatia utakatifu wake, sie na hatuko watakatifu. Amen. Mungu anasema seme nini? Tukamuumbe mwanadamu. Iye maneno ni nani? Si tunasomaka neno sie wote. Kabla Mungu aweze kuumba mwanadamu, alisema nini? Tumuumbe mwanadamu kwa nini? Leo kweli kweli uko na mfano wa Mungu. Wakati inafanana na Mungu, wewe mwenyewe uko na nini? Na jibu. Kwa sababu kama Mungu alituumba kwa mfano wake, sasa kwa nini sasa sisi tumependa ulimwengu? Na akatuambia siri, aseme ukipenda ulimwengu na hawezi nipenda mie. Hakuna uhusiano kati ya ulimwengu na nini? Na Mungu. Lakini uhusiano mkubwa ilikuwa katika mwanadamu na Mungu. Kazana sana uweze kuchunga utakatifu wako. Mungu alipenda tumufanane katika tabia zetu. Wakati tunapoongea, tuongee yale ambayo kwamba hii maneno inatoka mkinywa ya nani? Ya mtu ambaye anayefanana Mungu. Lakini utakuta kwenye vijana wengi unaona kale kashirikwe tunapasha kafikia namna gani? Unaonaka bwate fulani pashe fungula pale ni amupya tu namna gani ili twende ingia ndani. Kweli kweli ile ni utakatifu. Kweli kweli ile ni maneno ambayo inayotoka katika kinywa ya mtu mwenye anafanana na Mungu. Ni hatari sana. Kwa vijana ni hatari sana. Na Mungu pia alitupatia tabia zake. Amen. Sitaweza kusema nisome mashairi zote, hapana. Kwa sababu sisi wote tunajua hizi zote ambazo hii somo yote tunaijua na tunaishuhudia. Tunajua kweli nasemeka hapa. Sio kusema kwamba wakati tumefundisha tunafundishaka vya mupya. Tunafundishaka vene tunaishi na vene viko na tusikia nao wanavishuhudia. Amen. Mungu alitupatia sehemu ya tabia zake. Amen. Mtu mwenye anakupatia tabia zake ama sehemu ya tabia zake, anakupatia nazo namna gani? Hamuelewi? Okay. Wakati amezaa mtoto, anapendaka mtoto akuwake anakuwa na malengo fulani, si ndio? Na mimi napenda mtoto wangu asomake masomo, aendake nini Aendake fasi fulani. Lakini kia kushangaza, wengine wanakuwa na malengo ya mzuri na hawajui njia ya kupitia. Namna gani? Unapenda mtoto aendake Amerika, lakini uko unamshinisha katika nini? Nini? Kama ni televizio anashinda ku televizio. Bo, sasa kia kuhatarisha sana, nishaka kiona. Kia kuhatarisha sana. Unapenda mtoto aendake Amerika, uko unamshindisha kwenye bafumu. Nishaka kishuhudia. Unakuwa mzazi anapaswa kuwa na iko na malengo za mzuri kwa mtoto, lakini hajue namna ya kumfundisha. Ndiyo maana Mungu kwa upendo wake alienda akatupatia sehemu za tabia zake kupitia neno, tuweze kujua nini kenye anapenda na tuweze kujua kenye anafanya nini, kenye anachukia. Lakini utakuta mzazi anapenda, basi na mie mtoto wangu, mimi najua hakuna mtu mwenye anafaka mabaya anapenda na watoto wake wapiteke. Hata kama ulikuwa mlevi, hata kama ulikuwa muasherati wa aina gani, wakati umefikia kiwango ya kubahatika, unaona uzao wako haupendake hiyo uzao ingie wapi? Katika nini? Tabia zako. Lakini wengine na ile aja waseme mie mtoto wangu wa kwanza kumbe ninanja muonesha biere. Ndio watoto wa mingi nishaka waona kule Butembo, mtoto ni mdogo wanaanza kumkunyisha na pombe na ngali mdogo, hafa na miaka kwa nampatia mkakopo kidogo ambo na wewe wonje. Sasa unatarajia nini? Ukiangalia ulimwengu leo imechafuka ni kwa sababu watoto walizaliwa lakini hawakuongozewa katika njia inayostahili. Hatukujua siri ya kuweza kujua. Ndio maana leo tumepishana na Mungu. Mungu anasema msiue, tuseme tumebana mwizi, tumtie hapa, tumchome sahi sahi. Ni hatari sana kutokukua na tabia za Mungu. Na ukienda angalia kile kinasumbuaka sana leo, kile unaambiaka kijana haezi elewa tabia za Mungu. Hawezi kuwa ukitembea unaziita Mkristo, lakini msingi yako, kwa mfano simu yako inajaa manyimbo za kidunia, na unajua sirambu tusipende dunia na nini na matendo yake. Lakini utakuta kwamba mtu anapasha maliza nini nyimbo ya Fally, lakini wanasema mbu kuyaomba, anashindwa na kuomba. Ambu omba ama mie nishaka shuhudia. Unajua katika nini hali ya ujana kuna furaha isiyokuwa ya maana. Amen. Wanatuambia sema mkuyaomba hatujue kuomba. Ili wa kunini ku maombi ya siku ya tano, na tunaendaka ku maombi tu ya siku ya tano, lakini na hatujue kine kinatupeleka hayo. Omba, unashindwa kuomba, unakuwa pale watu wanacheka. Sasa utatoka hao. Kisha useme kale ni kademu, tuende tukatembelee. Utakapeka na shuka nako kanaitika. Lakini kukovengre Mungu mu kinywa yako unashindwa. Si ni hatari? Ni hatari sana. Kisha unakuwa unafika kanisani unaomba Mungu, sema Mungu nibariki. Mungu wa wapi jumbe nitakubariki? Mwene haujui hata na kukovengre maombi. Uko na morale ya kukovengre wanamuke, uko na kinywa yene inakunyaka nini kazi mzima ya pombe, lakini kusema useme unaomba unashindwa. Aha. Na basika ndio nabo washakanja kuwa natongoza. Hatari sana. Tabia za malaki, tabia za kuuzi Mungu. Tunamuuzi Mungu. Hatari sana vijana. Ndio maana jambo lingine la mwisho, Mungu alitupatia sasa nini? Woga.
Hiyo inashinda. Sitasoma mambo yote. Yene ninafungia ni woga wa Mungu. Haya yote yene tumesema, uhusiano wa Mungu, utakatifu wa Mungu, sehemu ya Mungu ya kushinda sana ni kukuwa na hofu wa Mungu. Hiyo ndio chanjo ya nini? Chanjo ya maarifa. Ukitafuta kujua haki, ukitafuta kujua msingi yako, anja angalia ndani, kweli kweli niko na woga wa Mungu. Na kukuwa na woga wa Mungu ni wakati umeona dhambi, unafanya nini? Unazogea. Huyu anatafuta kufanya nini? Kukuingiza katika kosa. Unafanya nini? Unazogea. Lakini sie tunapendaka furaha ya vitu vyenye viko na uwa uhusiano wetu. Tunapenda utamu wa dunia. Tunasahau kwamba ile utamu iko na mwisho na wewe mwenyewe uko na mwisho. Ndiyo maana unapasha kuwa makini sana kijana. Chunguza maisha yako, chunguza uhusiano wako pamoja na Mungu, chunguza utakatifu wako pamoja na Mungu, chunguza tabia zako kama zimeambatana na kene Mungu anachukia kichukie, kene Mungu anapenda kipende. Hiyo ndiyo kukuwa na nini? Na msingi itakao kushuhudia juu mbinguni na chini ya juu. Amen. Kazana sana upambane, kwa sababu hivi vyote hawavipatake juu ulisi ukatafuta kukuwa na emotion sema sitarudiliaka. Ni kuamua na kubadilika. Amen. Mungu atusaidie sana na Mungu aweze kutubariki.